Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Nahmaduhu subhanahu la nuhsi thana'an alayhi rabbina kama huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala sayyidil khalqi wa habibil haqqi ala nabiyil akrami ala rasulil a'zami sayyidina Muhammad alayhi salam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im wa zid ala sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma ahyina ala millatihi wa amitna ala sunnatihi wahshurna fi zumratihi wa adkhilna aljannata tahta liwaihi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma awridna hawdahu washmalna bi shafa'atihi wajzihi 'anna khayra ma jazaita nabiyyan 'an ummatihi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'du, nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala ijtima'ana marhuma wa tafarruqana min ba'dihi ma'suma, wa nas'alu Allah aidan an la yaj'al fi maqamina hadha shaqiyan wala mahruma. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa nafasi ya kuwa Watanzania. Sema amin. Hili swali kwa mtu mwenye akili ataweza kuangalia kwamba Tanzania ni nchi miongoni mwa nchi 54 zilizoko Afrika, lakini ukizitaja moja moja utaona kila nchi ina baadhi ya mambo ambayo wananchi wake watajisifia kwamba sisi tunashukuru kuwa watu hapa. Na hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lazima tuishukuru na tuihadithie. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema kubwa ambayo inapatikana kwetu sisi, ambayo ndiyo hata watu wengi wachokonozi wanatamani kuigusa, ni neema ya amani. Hii neema ikiondoka ndio huwa inaondoa vitu vingine vyote. Chakula kitaondoka, uhai utaondoka, afya itaondoka, ndoa zitaondoka, biashara zitaondoka. Kwa maana vitu vyote ili viwepo lazima kuwepo kuna mazingira mazuri ya kuweza kutekeleza mambo mengine yaliyobaki. Ndugu zangu, tunapozungumzia amani lazima tuzungumze kitu muhimu sana kinaitwa utii. Ni vitu viwili ambavyo vinakwenda sambamba. Amani haiendi kama hamna utii. Utii ukipatikana sehemu yoyote kunapatikana amani, na utii ukikosekana hupatikana ghasia, vurugu na kukosekana kwa nini? Kwa utulivu. Na mtu anapodumisha amani hupata amani. Narudia, mtu yeyote atapodumisha amani, yani akataka amani yeye mwenyewe hupata amani kwanza, huwa anakuwa na amani yeye mwenyewe kwanza kabla hajakuwa na amani mtu mwingine. Na mtu yeyote ambaye anataka kuvuruga amani au anataka kuharibu amani huwa anapata msukosuko kwanza yeye kabla hajapata mtu mwingine. Kwa nini? Hii ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka sheria.
Matakwa ya sheria sio ya binadamu, ni matakwa ya kimungu. Mungu ameumba dunia na hakukubali kuiacha dunia iende inavyotaka, hakukubali. Mwenyezi Mungu kaumba dunia na akasema, ili muishi kwa utaratibu mzuri, naweka sheria, ili sheria hii itampa mtu haki na itamnyang'anya mtu mwingine haki kwa wakati mmoja. Itampa mtu wajibu na majukumu na itampa mtu adhabu endapo asipotekeleza majukumu. Kwa hiyo sheria ikaanza kutekelezwa kama sheria ya kiroho. Sheria hiyo ukiangalia, ambayo kwa sisi Waislamu tunaita Qur'an, ndio sheria. Qur'an ni sheria kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, ukifanya hiki utaadhibiwa hivi, ukifanya hivi. Ni sheria kama unavyoona sheria zingine. Kwa wenzetu wa Kristo wana Biblia, nao ni sheria kwao, inaweka misingi mbalimbali ya kiimani. Lakini misingi pia ina kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, usiue, usizini, usiibe, usifanye nini. Na sisi hivyo hivyo, ukija kwenye Qur'ani utakuta asari kwa asari, kwa mwizi hatakiwi, sijui mtu hatakiwi kumpiga mtu, hatakiwi kuchukua mali ya mtu, hatakiwi kuchukua mke wa mtu. Yote haya yamekatazwa kwenye Qur'ani. Sasa kuna mtu anasema mimi sina dini, yaani sitaki sheria ya dini, wala sitaki sheria ya Kikristo wala ya Kiislamu wala ya Kiyahudi. Anawekewa sheria kwa mpango wake wa maisha yake, kanuni, katiba za nchi zote. Hata kama nchi ina dini, ina katiba. Kwa hiyo katiba nayo ni sheria ya kutoa miongozo namna gani ya watu kuishi, namna gani ya kugawana haki na wajibu, ili mtu mmoja asimuingilie mwingine katika haki zake, au mtu mmoja ajue wajibu wake unaanzia wapi mpaka wapi, na mtu mmoja ajue nikivunja haki hii kuna adhabu gani nitaipata, ili aweze kuheshimu kuwa kuna adhabu zimewekwa. Yote haya ni matakwa ya Mungu. Lakini vile vile pakawekwa watu sasa wa kusimamia hizi sheria. Hivi sheria ukitunga afu kuna wa kusimamia inakuwaje? Kwa hiyo pakapangwa mamlaka sasa za kusimamia sheria hizi. Kwenye dini utakuta kuna shekhe, kwanza kuna mtume, kuanzia Mtume Muhammad sallama, alafu wanafuatia maswahaba, wanafuatia mashehe, wanazuoni, walimu wa madrasa, maimamu, wote hawa ni wasimamizi wa sheria za Kiislamu. Ukienda kwa wenzetu wa Kristo hivyo utakuta kuna Yesu Kristo ameanza huko, baadaye anafuatia labda wanafunzi wake, wanafuatia mapadri, wachungaji mpaka wa mwisho wao. Hao nao wasimamizi wa sheria yao ya Kikristo. Sheria iliyopo ya katiba pia ikawekwa wasimamizi wake, kuanzia kwanza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa nchi yote au mfalme anakuwa ndio kiongozi mkuu wa kutimiza sheria zote, kwamba yeye ndio mkuu wa nchi na ndio sheria zote zinakuwa ziko chini yake. Baada ya hapo anaweka matawi sasa, kuna kuwa na wizara maalum za kufanyia mambo mbalimbali, kuna polisi, kuna wanajeshi, kuna usalama taifa, uhamiaji, misitu, TRA, nani, kila mtu ana sheria. Ina maana ili tusiweze kuvurugana, tunapanga mipaka. Wewe polisi utafanya kazi hii, wewe uhamiaji utafanya kazi hii, wewe. Lengo nini? Kudhibiti watu waishi kwa mipaka. Kwa sheria kazi yake kuweka mipaka, kwamba ili mtu asiende kuchupa mipaka, asije akavunja haki ya mtu mwingine, asije akavunja uhuru wa mtu mwingine, kunawekwa sheria ambayo itamfanya mtu aanzie hapa aishie hapa, na akizidi hapa iko mamlaka itamwambia huku umezidi, rudi huku. Sasa hizi mamlaka zilizowekwa hizi, kuanzia za kidini, kuanzia Mtume Muhammad kushuka chini mpaka maimamu, huku kuanzia Yesu Kristo na mapadri na wengine, lakini pia kuanzia kwenye nchi kama rais mpaka kushuka chini, mwenyekiti wa kijiji mpaka mtu wa chini. Hawa wamepewa nafasi ya kuheshimiwa na kutiiwa, yani kumtii kiongozi ili atekeleze sheria hiyo. Pakafika mahala mpaka pakasema kwamba endapo hutatii unaweza kupata msukosuko, kwa sababu tu huyu ndio ambaye amepewa kusimamia sheria. Usipomtii maana hata sheria yenyewe hujaitii. Tukasema katika Qur'ani kuna aya nilikuwa naisoma hapa, Surati Nisa aya ya 59. Surati Nisa aya ya 59. An-Nisa kwanza, Al-Fatiha, Baqara, Al-Imran, Nisa. Sura ya 4. Sura ya 4.
Hii sura ya 4 aya 59, Mwenyezi Mungu amesema hivi katika Qur'an. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah. Kwanza kama nilivyosema, wa atii'u ar-rasul, ya pili hiyo, wa ulil amri minkum. Hapa ile minkum mtajua maana yake nini hapa minkum? Amesema Sheikh hapa. Leo tutafanyishana minkum maana yake nini? Aliyevaa kanzu au hajavaa kanzu? Enyi mlioamini, enyi ambao mnaona nyie mna imani ya Mungu, enyi ambaye nyie mnajiita Waislamu, enyi nyie ambao mnajua mna Mtume Muhammad, enyi nyie ambao mnasema la ilaha illa Allah, atiu Allah, na kuamrisheni, ndio tafsiri yake, mtii Mwenyezi Mungu ambaye ni mimi. Yaani Mungu anasema, anamwambia mtume awaambie watu, nyie ndugu zangu Waislamu, mtii Mwenyezi Mungu, mumheshimu Mwenyezi Mungu. Kumtii Mwenyezi Mungu sio shikamoo Mungu, sio Mungu salamu alaykum Mungu na kuheshimu. Mungu hataki heshima hivyo. Mungu anataka utii sheria zake. Yaani Mungu kama yeye hataki heshima ya direct kwamba umtii yeye kwa maana umbile au personality yake. Mungu amekuletea maandishi, mipaka. Kumtii Mwenyezi Mungu ni kujizuia kuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndio kumtii Mwenyezi Mungu. Sasa akasema mtii Mwenyezi Mungu, wa pili mumtii mtume, mumpe heshima yake, mumsikize maneno yake, mfuate amri za Mungu amekuamrisheni. Ya pili hiyo. Ya tatu, wa ulil amri minkum. Hapa manake wa atii'u ulil amri minkum. Uli hiyo katika jamu mulhaq ya asmaul khamsa. Waheshimuni wale ambao wamepewa mamlaka juu yenu. Waheshimuni wale ambao wamepewa mamlaka juu yenu, watiini, muwatii. Hii ni amri ya Mungu. Sasa watu wakaulizana upande wa Uislamu hasa, hivi ulil amri minkum lazima awe imamu wa msikiti, shekhe, mufti peke yake au nani, shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya? Je, serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, rais wa nchi, inakuwaje hapa? Huyu naye ulil amri minkum. Waheshimuni viongozi waliopewa mamlaka juu yenu, juu yenu Waislamu peke yake au juu yenu katika mamlaka ya nchi au ya mtaa au ya hapa imekuja amma, imekuja kwa ujumla wake general, viongozi wote kuanzia wa kidini, kwa sababu kusema watiullah wa rasul ilikuwa itosha hapo, kwani mtume si ndio sisi tunafanya kazi yake? Na anasema ulama warathatul anbiya, wanachuoni, maimamu, mashehe wote ndio warithi wa mitume. Bado Mwenyezi Mungu anasema kwamba waheshimuni viongozi waliopewa mamlaka juu yenu. Sasa hapa miongoni mwenu katika ubinadamu, hii Islamu inakuwa hasa kwa sababu sisi Waislamu tuna viongozi, lakini wako viongozi ambao sio Waislamu, wana mamlaka juu yetu. Je, tunaruhusa kuwatii au kukataa kuwatii? Kwa mujibu wa aya hii lazima, na nitatafsiri haya kwa mambo ya vitendo vya mtume mwenyewe. Je, aliheshimu viongozi wasio Waislamu? Aliheshimu viongozi wa nchi ambao walikuwa hawakuwa hata Kiislamu? Tumrudie mtume mwenyewe atuambie majibu haya, tusitoe sisi, asitoe shekhe wa wilaya, asitoe katibu mkuu wa Juvikiba na mjumbe wa baadhi ya mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam, wala asitoe pia mjumbe wa baadhi ya mashehe mkoa wa Dar es Salaam waliopo kulia kwangu na kushoto kwangu. Tumuulize mtume, je, Muislamu ni wajibu kuheshimu viongozi? Mtume Muhammad sallama mwaka wa kwanza wa hijra, mwaka wa kwanza wa hijra, ule mwaka ambao amehama mtume kutoka Maka kwenda Madina, kutoka Maka kwenda Madina, nao amefika kule akakuta kuna uongozi kamili wa serikali ya kule ukiongozwa na makabila ya Kiyahudi. Kuna makabila ya Bani Kainuka, Bani Nadhir, Bani nani, wako wengi. Mtume amefika pale, cha kwanza akiwa mgeni, cha pili akiwa na watu hawajajipanga, hawana maisha, hawana pa kukaa, hawana pa kula, hawana biashara, na walikuwa na biashara zao wameziacha huko.
Anafika anaulizwa na mamlaka za nchi ya Madina, vipi nyie? Si tumekuja hapa, tumetoka huko, tumepata madhara makubwa. Kwa ungeweza kusema Mtume amehama kutafuta sehemu salama. Ina maana pale sehemu salama palikuwa na Waislamu? Hapakuwa na Waislamu. Palikuwa na viongozi wa Kiislamu? Hapakuwa na viongozi wa Kiislamu. Lakini Mtume akasema kati ya Maka na Madina kule kuna afadhali, kuna viongozi wasikivu, twende kule. Wakafika pale. Kufika wakamwambia, sasa jamani, tutaishi vipi? Nyie mna dini yenu na mna amri zenu ambazo sisi hatuzitaki katika mji huu, na sisi tuna dini zetu, mnyie hamuitaki, tutavurugana. Korani yenu sisi hatukubali, na sisi kuna mambo yetu ya vitabu vyetu vya huku vya Kiyahudi, nyie hamvikubali. Tunaishi vipi kwenye nchi moja ambayo nyie mna mambo yenu na sisi na mambo yetu? Mtume akawaambia, hakuna shida, sisi imani yetu haiwezi kukwazeni nyie, wala mambo yenu si hatukwazi. Nyie fanyeni nyie na sisi tufanye sisi. Wakasema tuandike Wathiqatul Madina. Wathiqatul Madina, katiba. Katiba ya kwanza imeandikwa katika Uislamu. Katiba ya kwanza ilikuwa ni hiyo, inaitwa Wathiqatul Madina. Fungua kwenye Google, fungua kitabu chochote cha historia, utakuta Wathiqatul Madina ni mkataba maalum ambao wa katiba namna gani wawekane mipaka, Waislamu waishi vizuri na wale wasiokuwa Waislamu waishi vizuri kwenye nchi ambayo ilikuwa haiongozi Kiislamu. Wathiqatul Madina ulikuwa na baadhi ya vipengele vilikuwa jumla 52, yani zile ibara katika katiba hiyo ya Madina ambayo ilichanganya Mtume na watu wake na wale Mayahudi walikuwa wakiishi Madina na watu wake, wakachanganyika wote, wakaunda katiba ambayo inabeba masuala ya kushirikiana. Inabakia kila mtu kwenye sehemu yake kwenye dini, lakini kwenye maisha ya kawaida ya kila siku wakakubaliana kwamba tutashirikiana kama binadamu. Kwa hiyo Muislamu akafika mahala kuta kuna baadhi ya kiongozi labda wa uhamiaji wa hapo Madina anakuwa sio Muislamu, labda kiongozi wa biashara sio Muislamu, kiongozi wa ulinzi akapewa Mtume, kiongozi mkuu katika mkataba akapewa Mtume, lakini viongozi wengine walibaki kuwa sio Waislamu, na Mtume akawa anaongoza wote wale kama baraza la mawaziri, kama baraza la usalama la Madina. Miongoni mwa vipengele vile, cha kwanza alisema kati yetu sisi asidhulumiwe mtu kwa dini yake, kwa maana Muislamu asimdhulumu asiyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu asimdhulumu Muislamu. Sheria hii ya katiba ya Madina inamzuia mtu kumdhulumu mwenzake, namba moja. Lakini sheria hiyo hiyo ikasema kwamba lazima tuheshimu viongozi na tuheshimiane sisi wenyewe kwa wenyewe. Sheria hiyo ikasema pia kati yetu sisi akija mtu kutoka nje akaja kupiga huu mji, tunapigana wote kulinda mji. Yaani maana yake anaambiwa Mtume na wale wasiokuwa Waislamu, kwa kuwa tunaishi kwenye mji mmoja, ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi. Akija adui kuupiga mji wa Madina, tutaumia wote, tunakaa humu. Kwa hiyo jeshi la ulinzi la kwanza tushirikiane, tulinde mji, ad-difa al-mushtarak, ulinzi shirikishi. Leo tukisema hapo ni shirikishi, kuna watu wanasema mambo hayo ya kiserikali yanaanzia huko pia. Kwa hiyo pakawa na jeshi la kulinda mji, asiingie adui kutoka nje kuipiga Madina ambayo ndani yake ni Waislamu na sio Waislamu. Lakini vile vile wakasema kwamba upande huu wa wasio Waislamu na hawa, mtu awe huru kama ameamua kubadilisha dini, kuhama, awe huru kuhama, ili kuwafanya wale ambao wameamua kuingia Uislamu waingie kwa amani. Hivyo huu mkataba wa kwanza kabla ya mikataba mingine mingi, lakini hii ndio ilikuwa msingi. Mtume akaishi kwa amani Madina kwa sababu aliwaheshimu viongozi aliowakuta katika huo mji. Sasa hapo napata kama kuheshimu viongozi, ina maana kumbe hata viongozi wanaoongoza maeneo mbalimbali, ukienda wewe lazima uheshimu na kufuata taratibu zilizowekwa. Kwa swala la kufuata taratibu, kufuata sheria, kufuata mipaka ya iliyowekwa katika sheria mbalimbali ni la wajibu kwa Muislamu na hata kama si kwa Muislamu. Na katika hili narudia kusema tena, Mtume aliwahi kuwaambia Waislamu katika hadithi yake iliyopokewa na Anas, alisema atiu wasmau, Kuweni watiifu na muwe wasikivu, msikilize. Nani mumsikilize? Viongozi wenu. Akasema wa inistumila alaikum abdun habashi, hata kama mtapewa kiongozi. Wakati ule walikuwa ni Waarabu tupu, wakati ule walikuwa ni Waarabu tupu wengi, Maka kule, Madina, wapi. Wakaambiwa kama kiongozi kutoka Afrika, Ethiopia au Habasha hapo Somali wapi, kama kiongozi atakuja mtu mweusi na mtu wa Afrika, niye lazima mheshimu. Hii mnamkielewa hapa maudhui ni kwamba Mtume amesema hata mne mdharau, kama akatokea akapata nafasi ya uongozi, kumheshimu lazima. Sasa sisi watu wa imani tunatakiwa sasa hivi tupigane sana kufundisha utii, kwa sababu ndio msingi wa imani. Ndio msingi wa imani. Hamna imani bila utii. Utii katika mambo yetu leo, nimeona hapa imamu anasalisha, Sheikh wa wilaya amesema Allahu Akbar, watu wote Allahu Akbar, ni ishara ya utii hiyo. Amesema Allahu Akbar, wote msujudu. Sema Allah, wote, ina maana yote hii ni utii. Kwa sasa mimi, wewe ukiinama niinuka, wewe ukiinuka mimi nainama. Twende sawa sawa, unamtii. Kwa hiyo haya maisha yetu wanaoishi ya utii ni amani, na pasipokuwa na amani panapatikana vurugu na fujo na uvunjifu wa amani. Ndugu zangu, tukiangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 26, hii inampa mamlaka, yaani mamlaka ya katiba ya kumlazimisha mtu au kiongozi kutii sheria zilizowekwa katika nchi, na sheria mama ni katiba. Fungua katiba yako ibara ya 26, utakuta kipengele kinasema utii wa sheria hasa katiba ni jambo la lazima, sio la hiari. Lakini pia akasema pia na kutii sheria nyingine zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Sasa ndugu zangu Waislamu, umeishi kwenye nchi ambayo imeweka sheria zake, wewe ukazivunja, ukapata msukosuko, ukapata shida, unakuja kwenye asili ya kuvunja sheria ni msukosuko. Asili yote ya kuvunja sheria yote, hata ndani ya nyumba, huwa msukosuko tu. Hiyo ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Na kupeni mfano mzuri kabisa kuanzia baba yetu Adam. Baba yetu Adam. Adam alivyoumbwa alipewa maisha peponi. Alikuwa anaishi peponi, hakuna kulima, hakuna kufanya biashara, hakuna duka, hakuna chochote. Unachuma kitu chochote, unakula chochote unataka. Nawaza pilau inakuja, biriani inakuja, ndege alochomwa mkaango hiyo anakuja, ngamia choma, ngamia mishkaki inakuja. Hakuna kazi, ni kulala. Hakuna pia ibada, hakuna siku swali sala dhuhuri, hakuna. Lakini akaambiwa unakaa humu, sheria lazima, sheria lazima, hakuna kukaa hivi hivi, sheria ipo. Akaambiwa ishi humu, tembea unakotaka, fanya utakavyo, lakini usile tunda lile pale. Hiyo sio sheria. Yaani fanya hivi, usifanye hivi, ndio sheria inakotaka, kwamba kuna kitu utaruhusiwa, kuna kitu utakatazwa. Ndio maana sheria. Akaambiwa kula chochote unachotaka wewe, lakini hapa usile, hapa usiguse, tunda hili usile. Siku alipokula akasema hebu ngoja, akala tunda lile. Msukosuko hajapata. Toka hapa, toka kae kalime, kahangaike, kafanya biashara, kauze duka, bodaboda, nani mama ntilie, nenda kahangaike huko. Msukosuko sio msukosuko. Ina maana huo ni mfano mdogo tu kwamba kila ambacho utakivunja kama sheria basi utapata msukosuko. Na ndugu zangu, utii ni tabia ambayo ya kulinda mipaka maalum watu waliojiwekea, kama ni jamii, kama ni serikali, kama ndani ya nyumba, kama kwenye dini. Ukilinda mipaka hii ndio umefanya utii wa sheria. Na mamlaka zilizowekwa duniani huwa zinalazimisha mtu kutii sheria usipotii kwa hiari. Kwa utii wa kwanza ni wa hiari, utii wa sheria bila shuruti. Lakini ukikataa kutii sheria ni lazima utii sheria. Yaani sheria lazima utii, lazima. Sasa usipotii kwa hiari, zipo mamlaka zitakulazimisha kutii sheria, zitakushurutisha.
Ndio unasikia utii wa sheria bila shuruti. Asipotii unamshurutisha kutia sheria. Ndio maana mtu anakamatwa, anafanywa hivi, anapelekwa huku, mamlaka hii na mhoji na kwa nini? Anaambiwa kwa nini utii sheria? Sasa hata sisi kwenye Uislamu tunalazimishwa pia. Ndio maana kuna sehemu mpaka kama kuna makadhi ambao watakiwa hukumu Kiislamu, mwizi anaambiwa kiiba anakatwa mkono. Sasa tunalazimishwa usiibe. Si mlevi akilewa pombe hadharani atandikwa bakora 40. Si ndio sheria inasema hivyo? Kama ni sheria inafanya katika sheria ya Kiislamu. Sijui nani mzinifu akiwa hajaoa atandike bakora 100. Mzinifu kama ameoa apigwe mawe. Sasa haya yote haya ni kulazimishana kutii sheria. Kwa nini amewekwa mtu apigwe mawe mpaka afe? Kwa nini? Ili mwingine aogope kwamba mzinifu ambaye ameoa akifanya zinaa ikathibitika, basi anapigwa mawe mpaka afe. Hivi akishapigwa mmoja kule wakaogopa. Si mwizi ameiba akatwa mkono, wale wataogopa. Lengo ni kutisha watu waache kuvuka mipaka. Na hata sheria za nchi hivyo hivyo, mtu ameiba anakamatwa, anapelekwa mahakamani, anafungwa, ili kumfanya mwingine kama anaanza kuiba sasa, yule bwana kapotea sasa hivi gerezani huko, na mimi sasa hivi sitaki kuiba. Bila hivyo hakuna mtu anamiliki mali. Kila mtu anachukua mali ya mtu yote. Hakuna mtu anamiliki nyumba, nyumba inachukuliwa. Hakuna mtu kiwanja kingechukuliwa. Biashara mtu anavamia tu anachukua anaondoka. Mke anachukua tu mke, mimi nachukua mke anaondoka naye. Sasa bila kuwepo sheria ndio inafanya watu wetu hizi kuishi salama namna hii. Wewe unaishi salama kwa sababu kuna mamlaka inakulinda. Tusiongopeane. Unajiona unaishi kwa amani sio kwa sababu yako peke yako. Pia kuna misheria imewekwa na kuna watu wamewekwa walinde sheria hiyo ili usivunjiwe amani, usiibiwe mali yako, usipigwe, usichukuliwe mke wako, usichukuliwe ardhi yako, biashara yako isivamiwe. Sasa leo unapokuwa huheshimu mamlaka hizi zikaacha kufanya kazi yake, kuna maisha? Hakuna maisha. Kwa ndio maana ndugu zangu, hata sheria zote ambazo tunafanya nazo kazi katika dunia hii zipo kwenye vitabu vya Mungu. Sheria zote ambazo unaziona ziko duniani, ambazo kwenye katiba na maneno mengine, kwenye vitabu vya Mungu, labda wewe hujui, vimo. Ukisema mfano usiibe, kuna kosa la jinai kuiba, lipo kosa la jinai. Lakini kwenye Qur'ani imesema asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, mwizi akiiba mkamateni, mshughulikieni kwa mujibu wa taratibu. Sasa kama mmekatazwa kuiba huko ni Qur'ani, hata sheria pia ya serikali imesema usiibe. Kuchukua mali ya mtu bila ruhusa ni kosa. Sasa leo ndugu zangu, sisi wasimamizi wa sheria kama jeshi la polisi ni wasimamizi wa sheria, si ndio? Sheria hazikinzani na matatizo ambayo yako katika binadamu. Binadamu amewekewa mpaka ambao anaweza kuhimili sheria. Yaani hakuna mtu ambaye anakubali eti alime shamba akimaliza watu wamevuna. Na anakubali hivyo. Sasa je, akivuna wewe ukasema nichukue sheria mkononi, unakwenda unapiga panga, umekosea na wewe sasa. Kwa nini umekosea? Kwa sababu hakuna mamlaka kulinda. Lakini mamlaka ikiwepo, utaenda, jamani, mmeona huyu ananichokoza jamani, inakuja wewe bwana, wewe vipi? Mnakaa katikati pale. Kwa hiyo sheria ni kama mzazi anayelinda watu wasigombane, wasinyang'anyane, wasidhuriane, wasitiane tabu. Kwa hiyo amani inayopatikana ni watu kuheshimu sheria na kuheshimu mipaka. Kwa nachokuombeni ndugu zangu wanaosikiza wote, mipaka imewekwa. Leo utaona kama wewe inakubana sheria fulani, kwa kuwa bado sheria hiyo inafanya kazi, huruhusiwi kuivunja mpaka siku itokee ibadilishwe kwa mujibu wa sheria au irekebishwe kwa mujibu wa sheria. Kwa kuwa bado haijabadilishwa, ni wajibu kuiheshimu sheria hiyo mpaka hapo itakapotokea kama kuna jambo limerekebishwa au limebadilika. Kwa hiyo sheria haiwezi kumfurahisha kila mtu. Yuko mtu mwingine, mfano mhalifu. Wewe mhalifu anafurahia sheria. Mhalifu anaambiwa wewe usiingie nyumbani kwa mtu bila ruhusa, usiibe kitu cha mtu, usichukue mali ya mtu. Sasa yeye anaona kama inamkera, yeye anataka achukue tu. Anaambiwa usichukue. Kwa hiyo maana mipaka, ndugu zangu, kuheshimu mipaka ni katika Uislamu. Kuheshimu mipaka. Anasema Mtume, Uislamu mzuri ni mtu kufanya mambo yanayokuhusu wewe, ya mwingine yaache. Kama hujahitajika usiitike kama hujaitwa. Ndio Uislamu anasema hivyo.
Yaani kama hujaitwa usiitike. Kama hujakaribishwa usiingie, hata ndani ya nyumba ya mtu. Hamna aya inasema kwamba mkienda kwa watu mkagonga hodi wasipofungua au wakisema rudini mrudi. Hivi leo mtu ukimwambia hivi shekhe atakuonaje? Aya imesema hivi, fa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Yaani wewe mtu mmoja bwana, wewe rudi leo usije, usitaki kuona. Hivi mtu mimi yule senti tena kwake. Shen sana. Mimi nafanya nitoka na hata kuingia. Yaani Qur'an imetoa uhuru wa mtu kwamba anataka kutembelewa hataki. Nyumbani kwangu nimepumzika na mke wangu, sitaki unitembelee. Nataka nikwambie shekhe, najua uko mlangoni geti hapo, lakini shekhe kwa leo rudi tu shekhe. Leo na mtu atakwambia shen sana huyo bwana. Mimi sien tena huyo. Ana mimi ndugu yangu sasa mimi nirudi mlangoni. Jamani, Qur'an imesema ni hiari, sio lazima. Huu ni mpaka, si ndio?
Naam.
Je, Waislamu wanajua kwamba unaweza kumwambia mtu bwana, wewe ushafika lakini rudi Kibaha, nimetoka Kibaha. Nimekuja mpaka kwako pale Ilala. Unaniambia bwana, shekhe rudi tu leo. Na humo ndani na nakusikia na unaniambia.
Leo
Salamu alaykum. Wa salam, nani wewe? Mimi naitwa Sheikh Osman Zuberi. Mimi Sheikh Osman Mtasha. Bwana wewe rudi tu bwana wewe. Ndio Qur'an sema msiingie nyumba ya mtu mpaka mpige hodi, na mkipiga hodi msalimie. Lakini mkiambiwa rudini, rudini kwa amani, hiyo ndio bora. Sasa sio mpaka huo. Hii ndio sheria sasa. Hata kwa mtu kuna sheria imemlinda. Lakini Qur'an ikasema usimtembelee mtu baada ya swala ya Isha saa 2 kwenda mbele, usimtembelee mtu. Kabla ya asubuhi saa 11 alfajiri usimtembelee. Baada ya dhuhuri usimtembelee. Ni haki, mipaka. Itakuwaje bwana? Bwana, huu muda sio kunitembelea bwana, njoo baada ya alasiri, huu muda huu. Yule bwana anaringa, anaringa sana yule bwana. Anajiona. Sasa kwa sababu hatujui dini. Hatujui nini? Dini. Dini ni mipaka, imeweka mipaka. Imempa mtu haki ya kustarehe, haki ya kupumzika. Lakini watu hawajui hiyo kitu. Mtu anakuja baada ya dhuhuri kanka. Lakini kingine kuna chakula kichache, mtu ana chakula chake kichache, dhuhuri ndio baada ya dhuhuri kuna kula. Sasa amwambia usimtembelee muda huu, uona chakula chake kichache. Kula kwanza kwako ili uende baada ya asiri uisha kula. Takbir.
Allahu Akbar.
Kuna malengo mawili. La kwanza, baada ya dhuhuri mtu anapumzika. Lakini baada ya dhuhuri kuna nini? Chakula. Je, kama chakula chake ni kichache, ukaenda ukamtia zahma akapata wasiwasi, na mgeni nipata mgeni, inakuwaje chakula kidogo kilo hii itatosha kwa basi wapeni mgeni kwanza, mpeni mgeni hawa watoto baadaye. Unalala watoto wako njaa. Mtume Mungu azaa, huu muda huu usiende kabisa mpaka walikwe. Kwa hiyo maana tualikane, kama dhuhuri nialike, nije ili najua muda huu kinalika utaniandalia hata riziki. Lakini pia baada ya isha hivyo kuna kupumzika na kuna chakula pia. Mida hii Mungu amelinda ili watu kuondoa umaskini usio lazima. Sisi ndio kila muda tunataka kutembeleane muda wote. Saa 7 mtu ngoja nitembee fulani bwana. Bwana, unakuja kwa kutembea tu au na mambo mengine. Saa 2 baada ya saa 2 unamtembelea mtu. Na muda huo ukifika unaongea ongea kidogo, baada ya muda Mungu anasema hata ukifika chakula kipo. Kama ukiambiwa usile, usile mpaka uambiwe. Sawa. Mkishakaribishwa kitu kimoja cha kwanza, cha pili muambiwe kuleni. Lakini na mkishakula muondoke, msipigepige story sana, si ndio? Fa idha ta'amtum fantashiru wala musta'anisina lihadithin. Sio mnapiga piga story tu. Muda wa usiku mtu anataka kuendelea mambo yake, haki hiyo pia. Kama ukiona huelewi basi yakuhusu. Kwa hiyo lengo langu ni kuambia hivi jamani, nimetoa mfano kama hii muone kwamba haki ya kulinda mipaka ni jambo la muhimu sana. Ni heshima na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka katika misingi yetu ya Qur'ani, lakini pia kwenye katiba sheria zote zimelinda mipaka ya mtu. Haki ya mtu inaanzia hapa inaishia hapa, na haki ya mwingine inaanzia pale, lakini wajibu wako ni huu na huu na huu na huu. Kwa la mwisho kabisa ambalo naomba niwaambieni, swala la ulinzi ni jukumu letu wote. Kila mtu wajibu wake ni kuhakikisha anasimamia ulinzi, kuanzia nyumbani kwako, mali yako. Mlinzi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Ulinzi unaanzia kwako, kwangu na sisi. Kabla ya kuwa sisi, mimi mwenyewe nalinda mali yangu kwanza. Leo mtu analala mlango wazi, analala dirisha wazi, anafika mtu anaingia anaiba, anasema nchi ina ulinzi.
Ulinzi wa kwanza kwa kufunga mlango tu jamani. Ulinzi wa pili, funga dirisha. Ulinzi wa tatu, na wewe mwenyewe unaamka hata usiku, basi unaangalia milango iko sawa. Saa 9 usiku umeamka, unaenda chooni, kagua, fanya doria ndani mwako, ndani ya nyumba, zunguka, angalia dirisha liko wazi au limefungwa, toa sawa kufunga funga, taa imeachwa wazi sebuleni imefunga, TV liko wazi, zima. Namna ya ukaguzi. Huu ni ulinzi wa kawaida tu kwako. Ulinzi wa pili ni nyinyi ambao mnakaa jamii mnakaa sehemu moja, mnaunda kikundi au watu fulani, mnawaambia bana, mtapita pita kidogo, mnaangalia usalama. Ulinzi wa tatu, serikali ipo, majeshi yapo, polisi ipo, kazi yetu kulinda pia raia na mali zao. Lakini katika mzunguko wa nchi hii unaweza kumpa kila mtu kwamba polisi wake. Inawezekana kwamba wewe polisi wako na mimi ndio polisi wako wewe, na mwingine polisi wake, mwingine si mtaisha. Utaisha polisi afu bado watu wako wanapanga foleni wasubiri polisi wao, si ndio? Kwa hiyo manake swala la ulinzi kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni la kila mtu ana haki ya kulinda mali yake. Lakini kila mtu ana haki ya kulinda uhai na mali ya mwingine. Ikionekana kuna uhalifu umefanyika na wewe unauona ni kosa la jinai, unashtakiwa. Yaani mtu anafanya uhalifu kaona, mimi sio nyumbani kwangu hapa, wacha waibe tu. Kwanza wanaringa sana, wanaringa wakaiba. Ikigundulika walikuwepo watu wanaiba na unawaona na hamna juhudi uliochukua, kwa mujibu wa sheria wewe pia ni mhalifu. Umeshiriki kuweka mazingira ya uhalifu. Wewe ulikuwa unaangalia, unachaba, unaangalia wewe wanakuja huko. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, ulinzi nimesema unaanzia wewe, mimi na sisi. Mtume ameenda Madina akaunda kikundi cha ulinzi shirikishi kinashirikisha Waislamu na sio Waislamu. Na sisi serikali leo pia tunahamasisha watu katika mitaa yao waunde vikundi vya kufanya mapitio hapa na pale kuangalia usalama wao, ili polisi aje kama mtaalamu anapita pale anaweka mambo sawa, taarifa mbalimbali. Na bahati nzuri nchi yetu katika kata zote unazojua yuko polisi maalum amepewa, kila kata kapewa polisi maalum, kazi yake ni kukagua usalama na ushauri, elimu kwa umma kwa ajili ya masuala ya kiusalama na ulinzi. Huyo anaitwa mkaguzi wa kata au polisi kata. Kila kata ana polisi wake. Ina maana hivyo hesabu kata ziko ngapi? Kwa zaidi ya polisi hao idadi hiyo wapo wenye kazi yao ni kila akiamka asubuhi yuko karibu kusogeza huduma za ulinzi. Haya mambo Mtume aliyafanya Madina, akapeleka maaskari wakawa wanalinda, na maaskari wao walikuwa wamechanganyika. Kwa maana hata leo sisi tuheshimu polisi waliopo bila kujali polisi huyo ametoka katika msikiti au kanisa, kwa sababu ndio kazi aliyofanya Mtume. Ulinzi haumuhusu dini. Ulinzi pakipigwa hapa kitu, pana vurugu ikitokea hapa, wanaathirika watu wote. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kutumia imani zetu na dini zote tuhamasishe watu utii wa sheria. Vurugu nyingi zinatokea ni watu kutokuheshimu sheria. Na sheria, sisi kama jeshi la polisi ni wasimamizi wa sheria na ndio washurutishaji wakuu wa mtu kutii sheria. Yaani washurutishaji, yani wanakulazimisha, kwa sababu usipotii kwa hiari utakamatwa, utahojiwa, utawekwa lock up, utapelekwa mahakamani. Sasa ili asikukute mengi ambayo mara nyingi yanakosesha amani, yanakosesha uhuru, basi tii sheria za nchi. Kuna watu wengi anaweza kafikiri kama kuna sheria fulani labda inambana au inamkwaza au anaona kama yeye hayuko comfortable na sheria. Kwa kuwa bado hiyo sheria haijabadilika, haijarekebishwa, ni wajibu wako kuendelea kuiheshimu hiyo sheria mpaka ikitokea ikaba kufanya marekebisho au ikarekebishwa au ikafutwa. Lakini kwa kuwa bado ipo kwa mujibu wa sheria, kuiheshimu sheria ni lazima. Kwa hiyo amani msingi wake niliokuwa nazungumzia mimi hapa unakwenda sambamba na kuheshimu mipaka, kuheshimu sheria. Amesema shekhe wangu hapa, Sheikh Osman Zuberi, mipaka inakosesha amani ukivunja. Hivi leo ukakuta wewe nyumbani kwako tu mke wako hayupo tu na haja kuaga. Umekuja yeye baada ya dhuhuri, ukitegemea kukuta chakula kipo, chakula hamna, jiko limenuna, mke wako hayupo, hajakupigia simu. Unampigia simu anakwambia nienda Kariakoo mara moja kununua baadhi ya vitu vyangu. Utaambia moja niaga na nini, akirudi huko kuna msukosuko, moja nipigie chakula, mbona mmefanya hivi, moja aga. Mtagombana na kama wale wengine hata ngumi zitawaka. Kwa nini? Hajafuata sheria, misingi ya kuheshimiana mipaka, kwamba mume ataarifiwe. Haya, mtoto wako ameenda shule asubuhi, anarudi saa 6 usiku, ndio karudi shule saa 6 usiku. Utasema haiwezekani, ulikuwa wapi? Nilikuwa shule.
Nikapita kwa rafiki zangu, nikapita kucheza, nikapita TV, hautakubali. Kwa nini? Kavunja sheria. Je, atapata msukosuko, bakora wakati mwingine? Huu msukosuko sababu hakutii sheria tu. Mfanyakazi, mimi mwenyewe hapa niende kazini nimechelewa, nienda sijui nimelewa, naenda kazini sijui nimekula rushwa, tapata msukosuko tu. Kwa sababu gani? Nimevunja sheria. Kwa hiyo ndugu zangu, ili uishi kwa amani lazima tii sheria, utapata msukosuko wote. Kila kitu na sheria yake. Mfanyabiashara, kuna rafiki zangu hapa kina nani wanafanya biashara hapa, anauza matairi hapa. Asipolipa kodi watakuja TRA kumpa msukosuko. Asipolipa si usafi manispaa watampa msukosuko. Asipolipa mlinzi atapewa msukosuko. Asipolipa mfanyakazi wake mshahara, msukosuko. Kwa hiyo maana yake, ili ukae kwa amani, fata misingi, fata sheria, fata utaratibu. Kwa hiyo amani ni kufuata utaratibu, ndio amani inapatikana. Bila utaratibu hakuna kitu. Niliwahi kutoa mfano mmoja msikiti huu. Nikasema hivi, mtu akitoka tu alikotoka, akatoka tu akafika hapa, akapita huko akaanza kusalisha, hata kama ni shehe mkubwa sana, akatoka tu alikotoka akafika, salamu alaykum, kakaa mbele hapo, mtaulizana vipi mwenzetu? Lakini kwa ni shehe anajua kusalisha vizuri na Qur'ani yake nzuri tu, lakini kuna utaratibu, upo utaratibu wa kiongozi hapa. Au nije tu mimi nifika hapa nimekaa, jamani salamu alaykum, mimi nataka nitoe mawaidha hapa. Hapana, ongea na viongozi wa kupangia utaratibu. Watakwambia badala ya asili toa dhuhuri, badala ya dhuhuri toa isha. Watakupangia utaratibu tu. Au ingia na viatu, toka tu huko njoo ingia na viatu. Utaambia wewe vipi? A'udhu billah. La billah. Kwa nini? Utaratibu. Kwa hiyo ndugu zangu, msingi mkubwa ambao nimezungumzia leo hapa ni kutii sheria, sheria ambazo zimewekwa kwa duniani, lakini pia na sheria za Mungu. Hata sisi tumeandaliwa mpaka pepo au moto. Kwa ajili gani? Mwenyezi Mungu ameandaa pepo na kaandaa moto. Kwa nini? Ili kuwahofisha watu. Wakifata sheria watapewa zawadi ya pepo. Wakifanya maasi, wakafanya uasi, wakafanya kuvunja amani, kwa maana kuto kutii sheria zilizoziweka, watapata nari jahannam, moto wa jahannam. Kwa nini imewekwa hivyo? Ili kulazimisha kwamba wewe usipofanya hivi takuadhibu. Ni hivyo hata serikalini, hata nyumbani kwenye familia, watu wanachapa, watoto wanachapa, kuna wengine mpaka wanagombana mke wake, wanapigana ngumi wakati mwingine. Kwa sababu gani tu? Kulazimisha mke afuate sheria, wanagombana. Kulazimisha mtoto afuate sheria, wanagombana. Mfanyakazi anaweza akapewa adhabu mpaka akafukuzwa kazi, analazimisha afuate sheria. Sasa kwa nini tuishi kama manyani? Kama nyani, kwamba mtu anaishi anataka mahindi anachukua na nini? Nyani ana shamba, anakula shamba yote. Sisi haiwezekani. Lazima tuishi kwa kufuata sheria. Kwa hiyo ndugu zangu, utii ndiyo mada ambayo Mheshimiwa Mufti aliipanga mwenyewe kwamba tuzungumzie sana kuhusu utii. Leo mtu anaamua tu. Toka asubuhi anatukana watu tu. Toka asubuhi anabadilisha, anatukana huyu, kamtukana huyu, kamtukana huyu. Haiwezi kuwa maisha hivyo. Nchi haiwezi kuishi. Yani hata wakati wa Mtume tuliambiwa hivi. Na hiyo aya mpaka inafanya kazi mpaka leo. Ilisema wakati wa Mtume lakini mpaka leo inafanya kazi. Ni aya ya Mwenyezi Mungu. Qur'an ukisoma Suratul Maida kuna aya inasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu la tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Enyi mlioamini, usimtukane mtu hata kama ni mlevi. Usimtukane mtu hata kama ni mwasi. Kumtukana, usimtukane, mpe nasaha. Usimtukane hata mtu anaabudu kitu ambacho unajua sasa sio Mungu, usimtukane. Sasa kama wewe Muislamu unaamka asubuhi, una simu yako, nimtukane nani? Nimtukane mufti. Mufti wewe nani? Wewe tukana mufti mpaka asubuhi. Kesho naomba mtukana rais, tukana rais. Kesho mtukana IGP, tukana IGP, kesho mkuu wa mkoa. Hakuna. Hamna dini inaruhusu kutukana watu. Alafu wanatukana watu wana dini zao. Dini zinakataza. Kwa hiyo ukosefu wa adabu kwa Mungu ndio unaanza kabla hujakosea mtu. Mungu amekataza usitukane. Unapotukana mtu wakati Mungu amekataza, maana unavunja sheria ya Mungu. Sasa mitandao ya kijamii, vijana wana wazazi, hao watu wana dini. Dini tusaidie kuongea na watu katika imani zao, kuwa na adabu na heshima, Kutokana na watu, kutokana na viongozi. Inaruhusiwa kumpa nasaha hata kama kiongozi, hata kama wewe nani, unaruhusiwa kumpa nasaha, ushauri, mapendekezo. Wa amruhum shura bainahum, kushauriana kupo. Ukiona kuna jambo mshauri kiongozi, na ushauri si lazima upokelewe. Hapo ndio ushauri si amri. Sheikh wangu nakubali? Yaani ushauri sio amri. Kwa hiyo ukimshauri mtu, shekhe na kushauri ufanye hivi na hivi na hivi, nimesikia shekhe, afu hajafanya kesho, sema huyu bwana mimi nilimshauri jana, mbona anafanya vile vile? Hukumpa amri. Ile ni ushauri. Anaangalia, hata akachukua 5 ya 6, akachukua 6 kwa 6, akachukua 7 kwa 7, 100 kwa 100, yeye anachagua au achukue ushauri wako wote kama ulivyo. Afu sema yule mimi alikuwa anafanya hivi ndio nikamwambia afanye hivi. Kwa hiyo nasema inshallah Waislamu wenzangu na hata kwa sio Waislamu wanasikiliza mada hii, jamani, lazima tuishi katika kunasihiana, kupeana nasaha na sio kutukanana. Matusi ni kosa la jinai, lakini pia kosa la kimungu. Mungu amekataza kutukana watu, lakini pia hata kwenye dini zetu na duniani kwa maana ya serikali, kutukana watu ni kosa. Kwa hiyo akitokea mtu anakamatwa, watu wanapiga kelele, anaonewa, wanafanya hivi, kumbe maskini Mungu. Wakati mwingine tunakosa tu kuangalia sheria zetu. Fungua sheria za Tanzania, kuna makosa yapo. Fungua msahafu, makosa ni hayo hayo. Fungua Biblia, makosa ni hayo. Sasa usipoheshimu Biblia, hujaheshimu Qur'ani, hujaheshimu katiba, hujaheshimu sheria yote, wewe nani ambaye unaheshimu sheria? Manake wanyama ndio wanaheshimu sheria, wao wanaishi tu, anazaa, analala na mamake na mtoto wake na nini, anakula sehemu yote na nini. Watu wana sheria ili kuweka amani na utulivu katika nchi. Kumepangwa sheria mbalimbali kuanzia za dini na za serikali, na kuzitii sio hiari, lazima kuziheshimu sheria hizo. Na mtu asipoziheshimu anapata msukosuko wa mamlaka ambayo imepewa kusimamia sheria hiyo. Nenda polini, kakate magogo. Polini miti ni wasema ni ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kakate hiyo miti afu beba kupita mtaani, utasikia unakamata na mali asili, misitu. Msukosuko tayari, ukufuata sheria, kibali na nini. Nenda polini kaangalia mnyama, mnyama huyu ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nakamata, mpige swala, pita naye huko, utasikia wanyama pori wamekamata. Sasa ndio hivyo. Yeye maana yake kuna mambo yamepangwa, lazima ufuate. Usipofuata utapata msukosuko na baadaye usijilaumu isipokuwa laumu nafsi yako mwenyewe. Inshallah kwa hapo turidhike na utangulizi huu wa mada, na kama kuna maswali inshallah, basi maswali yasiingilie mamlaka za watu. Uliza maswali ambayo majibu yatakuwepo hapa mezani. Usiulize swali ambalo atakiwa ajibu Mama Samia. Usiulize swali ambalo atakiwa ajibu IGP. Uliza swali ambalo liko ndani ya mamlaka yangu kujibu mimi hapa. Sawa? Usiulize swali oh, ili mbona hivi na hivi inamhusu mtu ambaye hayupo hapa. Usiulize, niulize mimi mwenyewe nitakujibu. Maswali ya utendaji, maswali ya namna gani kuhusu mada yangu nilivyoongea kwa mtazamo huo. Sawa jamani? Inshallah.
Naam. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin.
Asante sana. Allah.
Kiukweli kwa niaba yenu wasikilizaji na watazamaji, nimshukuru Afande Athmani Swedi Mtasha kwa uwasilishaji ulio mahiri wa mada yake amani na utii, Kiswahili fasaha, Kiarabu fasaha na mifano halisi, kiasi cha kwamba na imani ameingia kwenye moyo wa kila mmoja wetu na amelifikia lile lengo. Watu wafahamu hasa amani inazaliwa na utii. Kumbe kwenye nyumba zetu, ziwe za ibada ama za maisha ya kawaida, kwenye jamii zetu, kwenye makazi yetu, kwenye ofisi zetu, lakini kikubwa ndani ya nchi yetu, tuelewe kwamba msingi wa amani ni utii. Watu wakiwa na taa, wakatii mipaka iliyowekwa, basi hakuwezi kukatokea matatizo yale ya aina yoyote. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri.
Amin.
Mwenyezi Mungu ampandishe daraja lake.
Amin.
Mwenyezi Mungu ampe mapenzi kwa wakubwa wake.
Amin.
Mwenyezi Mungu insha Allah amlinde, amhifadhi na amnufaishe kwa kazi yake.
Amin.
Sasa ni wakati wa maswali. Kama alivyotoa taarifa kwamba kama yatakuwepo maswali, basi yawe maswali ya hapa darasani na yenye maslaha.
Kwa taifa, sababu kikao hiki ni kikao cha kitaifa, ni katika dhimni ama mkusanyiko wa matukio ya kitaifa. Sisi tuliokuwepo hapa tuko kwa niaba ya Watanzania wenzetu, na darasa hili ni la Mufti wa Tanzania, ndio aloweka darasa hili, na kwamba ameamua kitu cha kwanza Watanzania wasomeshwe namna gani wanaweza kuistawisha amani ya nchi yao kwa sababu ya hali inavyoonekana katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu amhifadhi mufti wetu, ampe kila la kheri na yeye.
Amin.
Kwa hiyo inshallah sasa tunakaribisha yale maswali kama yapo, kwa sababu mada ilikuwa ni wazi sana na mada ilikuwa ni ya kufahamika sana.
Amin.
Na yako kuna mtu anaswali atakufahamu. Naam, Shekhe wa kata ya njoo hapa, njoo simama hapa nilipokuwa mimi hapa, uulize hapa, watu wanakuona hapa. Utajitambulisha ni shekhe wa kata gani, maana nyinyi ndio wenye misikiti huko, wenye migogoro, amani inatoweka toweka huko kwenye kata zenu. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Hassan Saidi Chonde, ni shekhe wa kata wa Kimanga.
Manga Tabata. Naam.
Tabata Kimanga. Tabata na kata yake, lakini Kimanga pia tuna kata yetu.
Na haya.
Mimi kwanza nimshukuru afande hapa kwa mada hii.
Asante.
Hii mada mimi imenikuna sana, nimekaa pale akili yangu ilikuwa inakwenda hivi.
Allah.
Mimi kubwa, kwa sababu umetuambia katika mambo ya kutii, hukusema katika mdomo wako, umesema katika Qur'an, unatoa ushahidi na hadithi, ni kitu ambacho ni sahihi kabisa.
Ndio. Qur'an. Naam. Asante.
Sisi kama mashehe wa kata, kwa niaba ya wazee wangu nasema sio viongozi wetu tunawatii, kuanzia mufti mpaka Shekhe Adam huyo hapo ambao ndio shehe wetu wa wilaya, nadhani anaona tunamtii na wengine pia.
Naam. Naam. Naam, wa wilaya. Naam. Sawa.
Mimi ilikuwa ombi langu kwako, sasa nimesema tukuulize wewe, ombi langu kwako, tuna misikiti sisi mashehe wa kata katika sehemu zetu.
Ndio. Ndio.
Je, tukikutaka utuletee hilo somo misikitini kwetu, tunaweza tukakupata? Na kama kukupata tunakupataje?
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Haya, shekhe wa kata ya Kimanga, yeye swali lake ni kwamba kama atahitajia mada hii itolewe tena na Afande Mtasha katika msikiti wake, ni kwamba anaweza kumpata mwenyewe.
Asante, asante.
Afande hapa atajibu, lakini na mimi nianze kuweka gadi. Mada inaseviwa hapa katika vyombo vya kusevu insha Allah taala, lakini mambo yetu yote sisi yanakwenda kwa utaratibu wa makao makuu. Kwa hiyo kama sasa anamtaka private katika msikiti wake, tumsikilize afande hapa, na sisi wengine tutaibia humo humo, lakini tunafahamu taratibu zetu za kikazi kwamba mambo yote yako juu. Karibu afande.
Asante. Mzee wangu, cha kwanza kabisa nakushukuru sana Shekhe wa kata, na huu ndio utaratibu uliowekwa. Bahati nzuri umeona kwamba kuna shekhe, kuna imamu, kuna shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, mufti. Yaani utaratibu mzuri. Hata ukienda kwenye serikali kuna hivyo, kuna mtendaji wa mtaa, kuna serikali ya mtaa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, mpaka kuna rais. Lengo ni kwamba tuweze kufikia watu kwa njia nyepesi. Yaani mufti ukimwambia ongea mtu wa Tabata leo, anaongea na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, shekhe wa mkoa anateremsha kwa shehe wa wilaya, shehe wa wilaya, shehe wa kata, unampata mtu kwa haraka. Kadhalika serikali. Kimsingi nafasi inapokuwepo hakuna sababu ya siku kukataa kuja kuongea na msikiti au kanisa au jamii, wafanya biashara, boda boda. Ndio kazi yetu sisi. Kitengo kiko maalum kinaitwa polisi jamii, na mimi ndio nafanya kazi huko sasa hivi. Kitengo cha polisi jamii kazi yake ni kushirikisha jamii katika masuala mbalimbali ya kuunganisha jeshi la polisi, serikali na wananchi. Yako maeneo tunakwazana, si ndio? Unaona kama hii polisi hawa shida, kuna hichi. Kwa hiyo polisi jamii wanakuja, mnakaa chini, mnaweka mambo sawa, tufanyeje, tupite njia gani, tunazungumza. Kwa hiyo ni kama vile darasa la usuluhishi.
Huku ndo kuna mambo ya dawati ya jinsia na watoto, mke kafukuzwa na baba, watoto wameachwa, wametelekezwa, wahudumiwi, kwenye polisi jamii ilipo. Makampuni ya ulinzi huku huku, mipira si huku huku. Lengo kwamba tumetaka kupunguza ule munkari ambao ulikuwepo kwamba polisi ni watu ambao wako mbali na sisi tuko mbali. Kwa hiyo tumesogeza huduma karibu, tuko karibu na wananchi, tunasali nao msikitini, wanasali kanisani, mpira tunacheza pamoja, bodaboda tuko nao pamoja, mama ntilie. Lengo nini? Kusikiliza kero za uhalifu na kupanga mikakati ya pamoja ya kusuluhisha tatizo lile. Kwa hiyo hata msikitini ukitaka siku yote wewe nipe taarifa, mimi nitakuja mimi au mwenzangu, lakini bado watakuja kwa njia ya kupa elimu ile unayotaka wewe. Lakini ndugu zangu, Sheikh Othman Zuberi amesema kitu hapa ambacho ni muhimu sana nikiseme vizuri, kwa sababu kiko wizarani kwetu. Ndugu zangu, kwa mujibu wa sheria ya nchi iliyowekwa, kuna sheria inatakiwa lazima jumuiya zote zisajiliwe serikalini, ikiwemo msikiti au kanisa. Kwa hiyo msikiti, ili kuepusha migogoro mingi ambayo inatokea kwenye misikiti, tunashauri na tunaelekeza kwamba misikiti ifuate sheria ya kusajili serikalini, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Ofisi ya Msajili wa Vyama, na misikiti na makanisa na baadhi ya jumuiya zinasajiliwa kwa sheria namba 337, inaitwa sheria ya vyama sura 337. Hiyo inaruhusu kwamba waziri wa mambo ya ndani na amemweka msajili pale ambaye ndio yuko chini yake, anasajili misikiti, anasajili kanisa, anasajili vikundi mbalimbali vya kijamii, vya kikabila, vya kikanda na vitu vingine, boda boda, nani, mabasi, wanasajili pale. Lengo nini? Mkisajili pale mtaweka kile kinaitwa katiba. Wengi wanasema oh, katiba ni Qurani. Katiba sio Qurani. Ndio maana Mtume kuna baadhi ya sheria aliziweka, lakum dinukum waliya dini, kwamba je, mnakutana vipi sasa kati ya lakum dinukum waliya dini, mnakutana vipi pale? Yule Qurani akakataa na wewe yako unakataa. Kwa hiyo wekeni sheria ya kibinadamu ambayo haitamdhuru huyu, haitamdhuru huyu. Kwa hiyo msikiti utakuta Qur'ani itatupa mambo ya ibada, lakini kuna kulipia labda ushuru, kuna kulipia labda serikalini ada, kuna kusuluhisha migogoro mbalimbali. Kwa hiyo katiba mtakayoandaa kwa msikiti haitapingana Qur'ani, haitaruhusu kula nguruwe, haitaruhusu unywe pombe, haitaruhusu uzini. Kwa ni yale yale tu, kwa maana bado ni Qur'ani, kwa sababu haitaamrisha jambo ambalo kwenye Qur'ani haramu. Ile katiba ikisajiliwa serikalini, siku pakitokea kuna mgogoro kwenu, kwa hiyo serikali sasa inaitisha katiba, jamani, mlikubaliana kama imamu atapatikana kwa njia hii, wewe umeingia kwa njia nyingine, kwa hiyo sio imamu sasa. Mlikubaliana mapato yenu mtayafanya hivi na hivi, mmefanya vingine. Mlikubaliana viongozi watachaguliwa kwa njia hii na hii, mmechagua kwa njia nyingine. Kwa hiyo mnajiamua wenyewe kwa kupitia nini? Kitabu chenu, kama ambavyo alifanya Mtume Madina, aliweka wathikatul Madina ikawa kama katiba ya huyu usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa hiyo misikiti yote nashauri pia, ili kuepusha migogoro na kuvamizi. Msikiti usajiliwa uvamiwi. Msikiti ambao umesajiliwa hakuna wale jamaa wanavamia msikiti, wale wanachukua msikiti, wewe kupiga bakora wazee wanaondoka. Hauwezi kuvamia kama umesajiliwa, kwa sababu akivamia nyinyi mnakaa kimya pembeni. Mnakwenda wizarani, mnasema jamani, si msikiti wetu umevamiwa, kuna watu wametufukuza sisi, hajasoma si nini, sisi wazee. Serikali inakuja hapa, jamani, katiba hii ndio imesajili msikiti huu. Katiba hii imesema kiongozi anapatikana kwa njia hii. Nyie viongozi mliopo hamjapatikana kwa njia hii. Kwa hiyo kuanzia leo mnafutwa wote viongozi, na inatoa ruhusa wachague viongozi kwa mujibu wa katiba. Muhimu sana, muhimu sana. Hilo la kwanza. La pili, baada ya kusajili msikiti, mnaweza mkataka kumiliki mali, muwe na mashamba, muwe na majumba, muwe na mashule, muwe na mahospitali. Ili mmiliki msikiti, umiliki vitu hivyo, hauruhusiwi kumiliki kama mtu. Msikiti huu sio mtu. Kwa hiyo anataka kumiliki mtu, nyinyi mnasajili msikiti, msikiti utamilikije mali sasa? Mnasajili bodi ya wadhamini kwa sheria maalum iliyopo Wizara ya Sheria na Katiba, ambayo ndio sheria ya udhamini na ufilisi.
Hiyo sheria ni sura 318. Sura 318. Wale wadhamini sasa, kama watakuwa 10, watakuwa wangapi kwa mujibu wa katiba yenu, wataruhusiwa sasa kumiliki mali kwa niaba ya msikiti, kumiliki, kushtaki. Leo kwa mfano kuna tatizo limefanywa msikiti huu, nani anafungua kesi? Nani anaenda mahakamani? Kwa mfano kuna jambo limefanyika hapa, mtu kaja hapa kavunja vunja vitu hapa, mnamshtaki nyinyi kama nani? Hairuhusiwi. Kwatakiwa kuwa na wadhamini ambao wao ndio wanaenda mahakamani kushtaki. Haya, leo mimi nataka kushtaki huu msikiti, labda msikiti unavujisha maji kwangu au unafanya kitu kibaya kwangu, kuna vitu vinanikera huko, nataka kushtaki msikiti, namshtaki nani? Imamu haruhusiwi kushtakiwa, mwadhini haruhusiwi kushtakiwa, muumini ashtakiwi kwa maana ya msikiti. Wadhamini wanashtakiwa kwa niaba ya msikiti, wanapelekwa mahakamani wadhamini, kwamba hawa ndio wanajibu kwa niaba ya nini ya msikiti. Kwa yote haya tunayofanya jamani ni mambo ya kisheria. Kwa hiyo unakuta msikiti umekaa miaka 20 hujasajiliwa, anavamia mtu. Serikali ikija kusikiliza ugomvi ule, kila mtu anasema mimi Muislamu, mimi na haki na mimi na haki. Lakini nani ambaye ana haki ya kusimamia msikiti huu? Hamjasajiliwa. Lakini usajili wa kwanza hata kwa kuanzia basi, hawa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wana usajili wao wa awali ambao wanasajili misikiti yote, wanaipa hati wao ya kuanzia kwamba hawa tunatambua. Sasa ukuta mtu kama mimi siwakubali BAKWATA. Sasa utasajili wapi sasa? Kwa nakuombea sana tusajili misikiti ili kuepusha migogoro na kupiga na bakora kwenye misikiti, kwa maana sheria italinda wale ambao wako kihalali inshallah.
Asante sana Afande Tasha.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ujalie afya iliyokuwa njema, hekima na busara, umlinde na kila aina ya shari na hasadi kiongozi wetu wa nchi hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Rais Samia Hassan Suluhu, yeye pamoja na wasaidizi wake. Lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba pia ujalie afya njema, hekima na busara Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini viongozi wote wa majeshi ya ulinzi na usalama. Pia tunakuomba Mwenyezi Mungu mjalie afya zilizokuwa njema, hekima na busara Sheikh Othman Mtasha ambaye yeye ndiye aliyetuwasilishia mada. Mwenyezi Mungu mpe, mzidishie fasaha na yale yote aliyoyaeleza. Mwenyezi Mungu tupe mazingatio na tuweze kuyafahamu. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba pia jalie afya zilizokuwa njema, hekima na busara Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, yeye na baraza lake la ulama, lakini pia na mweledi wetu katika msikiti huu ambaye ni imamu mkuu, pia ndio shekhe wa mkoa huu, kaimu shekhe wa mkoa huu. Mwenyezi Mungu mpe hekima, busara, wajalie afya zilizokuwa njema ili waweze kuiongoza dini, lakini pia na Waislamu kwa ujumla katika misingi ambayo wewe unairidhia. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Ni ushaje.